Aliyechukua nafasi ya pili ndani ya Festival Développe ton Ministère, Joël Ndamanga, leo tumemkuta akifanya maandalizi ya semi-final ya festival ambayo itafanyika tarehe 17 hii siku ya Mungu, na tutasikia mengi ambayo ameongea kuhusiana na yeye kuchukua nafasi ya pili, hata zingine kauli. Tumemtafuta mwenyewe Joël Ndamanga ndani ya chumba cha mazoezi. Mzee wangu vipi?
Safi.
Kwanza tunasema hongera kwa kuchukua nafasi ya pili ndani ya festival, haikuwa rahisi kwako.
Hiyo kwa kweli.
Awamu ingine umechukua nafasi ya pili, kauli ya jiri unaichukua namna gani? Kwa sababu ndani ya chumba ulichukua kwanza awamu ya kwanza, lakini kisha resultant umekuwa wa pili tena, kisha kufafanua mambo ya ticket. Kwako mwenyewe unashukuru watu wa jiri kwa hiyo nafasi ama ni namna gani?
Oh, bo, kwa ile swali kwa ngambo ya kukamata nafasi ya pili, bo siwezi weza kudikte wa juriste me wanajua kama wanafaa nini.
Kukuta ukifanya mazoezi unasikia gita zinalia, lakini tumekutoa nje kwa ajili ya kufanya interview. Kwanza maandalizi mwenyewe unayafanya namna gani? Kwa sababu ni siku ya Mungu hii mnafanya semi final.
Bo, maandalizi iko poa, safi kabisa, sababu tunafanya vitu mule ndani, waimbaji wanajitayarisha vizuri kabisa, wiko ndani ya repetition hapa kwa sasa, tuko mu repetition, repetition iko safi kabisa.
Na kitu kingine ambacho nitakuswali, wewe kama umechukua nafasi ya kwanza, unaamini kuwa nafasi nyingine kwa awamu nyingine utachukua hiyo nafasi ya kwanza? Kwa sababu kwenye PlayStation kwanza umechukua nafasi ya kwanza na lakini ticket imekuangusha chini. Siku ya semi final unaamini kuwa utachukua nafasi ya kwanza?
Ndiyo, ndachukua nafasi ya kwanza, fund de billet yote ndapika chini. Kwa sasa nimejitayarisha, hiyo itakuwa vidogo vidogo tena, sababu washabiki wangu wamenisaidia na tumeikala sababu ya bien vente de billet tutapika chini kwa kuimba prestation tutaimba mzuri sana.
Lakini unaongelea ununuzi wa tiketi, tunaweza jua hizo tiketi ambazo zilifanya hamue wa kwanza zilienda wapi? Zimepotea ama kuna nini ambayo imefanya hizo tiketi zipotee?
Bo, kuna vijana ambayo wanakuwa huku ngambo za kwetu Wicha, ni vijana ambayo hawana akili, ni watu ambayo wanakuwa wabandia. Kuna kijana mmoja alikamata 30 billet yangu me kwa sasa alikimbia na billet alipata njo kwenye itamsaidia kimaisha. Aliona billet itamsaidia kimaisha, amekimbia na 30 billet, aliujisha billet zote me kwa sasa ashakimbia na billet zote.
Nadhani kuwa kisha semi final kutakuwa na final mkubwa sana, na kisha hiyo watu wataenda Tanzania. Au wewe kifamilia hauna shida ukiwa mmoja kati ya washindi kwenda Tanzania?
Kwangu mimi hakuna shida kabisa kungambo ya kuenda kabisa Tanzania, ndaenda. Wamenisutenire ndani ya hii festival, wanapenda siku moja waone mtoto wao amefika Tanzania.
Kwa waimbaji wako pia una uhusiano bora na familia zao, ili mkiwa washindi nyinyi wote mtaondoka.
Hiyo ni kweli, wazazi tumeonana na wazazi, tumeikala na wazazi, kila mmoja ambaye tunaimba naye akikuwa kwa wale watu ambaye wataenda huko Tanzania, ndio wao iko wataenda tu.
Lakini kulikuwa kama mvurugo fulani ndani ya chumba, kisha wakisha yani mkimaliza kufanya prestation wanawaambia kuwa hatutapana resultant bila kupata ticket. Ni kama mafans wenu walifanya vurugo, yani hamkuwaelewesha kuhusiana na mambo ya tickets ama ilikuwa vipi? Kwa sababu ni kama mafans walitaka kufanya vurugo.
Kwa ngambo hiyo, kwa mvote yo tulipatia wa député wetu wale watuujishie mabillets, walisema walichukua mabillets, wanasema watauza nazo. Sasa hawakuonekana, ndiyo maana iliacha, lakini walileta tu hiyo hiyo pesa. Tumepeleka pesa bo, wameleta résultat. Sisi ndio tuliacha résultat haitoke mule ndani ya salle ya Grefam.
Sijui una message gani kwa raia wote yani ambao wanahitajika kwenda hudhuria ndani ya hiyo festival kunako chumba cha Grefamu, kwa sababu tunaomba tuwapeleke watoto wetu na talents nzuri huko Tanzania.
Kwa waraia wetu wa Kongo ama wetu wa Wicha ama wetu wa Beni, tuna watu soutenir sababu wapeleke mtoto wao Tanzania. Kunapenda siku moja na sisi tuweze tufike Tanzania, sababu na Watanzania wanapenda wao nao vile wafike huku kwetu Kongo. Tunapenda sisi tukue kwa umoja, tuhusiliane kimoja.
Ya, tunashukuru. Yani ilikuwa ni interview kubwa kabisa kali sana na Joël Ndamanga aliyechukua nafasi ya pili ndani ya Festival Développe ton Ministère, ambaye anaimba sana kabisa, anaimba sana na anafanya vizuri sana ndani ya gospel hapo mjini Oicha. Tuna imani kuwa atenda Dar es Salaam pamoja na Angel na wengine wasanii ambao watakuwa washindi. Joël Ndamanga, nakushukuru sana kunipatia nafasi ya interview.
Asante sana.
Director wangu ni yule yule Josephat Chiwanda ambaye alikuwa akishoot hii interview. Kwangu mimi nasema usikose kutembelea channel YouTube yetu Enoch Kimeme The First Level. Nashukuru sana.